Zaidi ya asilimia 40 ya wanawake nchini wanakabiliwa na tatizo la saratani ya matiti, hali iliyosababisha kujitokeza vifo vingi vinavyotokana na ugonjwa huo kutokana na wagonjwa wengi kufika hospitalini hatua za mwisho. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mradi wa saratani ya matiti Dr. Mary Giattas katika warsha ya kuwajengea uwezo madaktari wa saratani waliopo katika hospitali za mkoa wa Mwanza namna ya uchunguzi wa ugonjwa huo. Amesema mradi huo umelenga kuwafikia wanawake zaidi ya 500 katika mikoa mitatu baada ya kufanya utafiti kugundua uelewa mdogo juu ya matibabu ya saratani, hali ya kuwa ugonjwa huo unatibika pindi unapowahi hospitalini.
Malengo yetu makubwa ni kwanza kutoa hamasa kwenye jamii, kuhamasisha ili waweze kujua umuhimu wa kupima saratani ya matiti mapema, ili wakigunduliwa mapema watatibiwa mapema na tupunguza idadi ya wanawake ambao wanapoteza maisha kwa sababu ya saratani hii. Na lengo letu lingine la pili, kujengea uwezo watoa huduma wa afya ambao wanafanya kazi hospitali ya Bugando, hospitali ya Sekou Toure, hospitali ya Nyamagana pamoja na Magu, waweze kufanya huo uchunguzi wa kina. Lakini la pili, katika uchunguzi wa kina uende sambamba na ugunduzi wa kina kwa kutumia njia mbalimbali ambazo zimehakikiwa kitaalamu. Ubaya wa saratani ya matiti huwezi kuitibu mpaka uhakikishe kwamba kuna saratani kwenye hiyo titi kwa kuangalia kwenye seli. Kwa hiyo tumeshirikisha wataalamu wa aina mbalimbali, kuna watoa huduma wa afya ambao wanafanya kazi katika hizo hospitali, lakini vile vile kuna madaktari bingwa, madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa ambao wanashughulika na tiba ya magonjwa ya saratani ambayo wanatoka hospitali yetu ya Bugando, lakini vile vile kuna madaktari bingwa ambao wanasoma vile vinyama vinavyokatwa au maji maji yanayotolewa kwenye titi, ambao kwa lugha ya kitaalamu tunawaita mapathologist, ambao wao wanatumia darubini kuangalia hizo seli. Lakini vile vile tuweze kuhakikisha kwamba saratani hii inagunduliwa mapema, tutakuwa vile vile tunafanya ultrasound ya kwenye matiti. Kwa hiyo tumewashirikisha vile vile madaktari bingwa wa radiolojia ambao kazi yao kubwa hasa hasa ni kusoma, tunasema picha kwa mfano kama x-ray, picha za ultrasound, CT scan na vipimo vingine kama hivyo. Kwa hiyo nia yetu hasa ni nini? Tupunguze muda huyu mwanamke ambaye anagunduliwa na saratani kuchukua muda mrefu mpaka kupata tiba. Tunatamani huu muda ufupishwe, na tutaenda sambamba na malengo matatu ya kidunia. Lengo la kwanza la kidunia ni kuhakikisha kwamba asilimia 60 ya wanawake katika eneo husika wanagunduliwa katika ngazi ya kwanza na ya pili ya ugonjwa. Na lengo la pili la kidunia ni kuhakikisha kwamba angalau hao wanawake ambao wanadhaniwa kuwa na saratani ya matiti takriban wanatumia siku sio zaidi ya 60 mpaka wanagunduliwa kwamba saratani. Na lengo lingine la tatu ambalo tunaenda nalo sambamba kwenye huu mradi ni kuhakikisha kwamba asilimia 80 ya wale wanawake waliodhaniwa wakagunduliwa kwamba wana saratani wanapata tiba stahiki. Kwa hiyo kuna tiba mbalimbali za kutibu saratani ya matiti ikiwepo upasuaji wa titi lenyewe, lakini vile vile kuna tiba ambayo tunasema ni dawa za kansa wanapewa kwa njia ya drip, lakini tunasema kwamba ni tiba ambayo ina focus kwenye masuala ambayo yanahusu dawa za kemikali. Lakini tiba nyingine ya tatu ni mionzi, lakini vile vile wanatoa dawa nyingine ambazo tunaita ni hormonal therapy ambayo ni vichocheo, na kila mgonjwa anakuwa na tiba husika stahiki kulingana na ngazi ya ugonjwa na changamoto nyingine ambazo atakuwa nazo baada ya vipimo vya kina.
Naye daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure, Dr. Furaha Munema, amesema kutokwa na vivimbe kwenye matiti au majimaji ni mojawapo ya dalili za saratani.
Kama mnavyofahamu, saratani ya matiti haina chanjo. Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye ugunduzi wa mapema. Wagonjwa wakija kwenye stage ya kwanza na ya pili wana uwezekano mkubwa wa kupona 100% na kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Na kwa wale ambao tunawagundua katika late stage, yani stage ya tatu na ya nne, hatuwaachi, tunawachukua kwa sababu nafasi ya kuishi sehemu kubwa anapanga Mungu. Kwa hiyo tunafanya yale ambayo yanatupasa kuwasaidia hawa watu, hata kama hawatakuwa na muda mrefu sana, lakini kipindi kinachobaki wasiugue kwa mateso, maisha yao kidogo yawe improved na waweze kuendelea na mazingira mengine ya kimaisha kama watu wengine. Idadi ya wagonjwa tunayopata ni kubwa kwa sababu mwamko naona unazidi kukua kulingana na tunavyozidi kuzitangaza huduma hizi, Na ningependa kutumia nafasi hii pia kuwa encourage watu wengine, mwenye ndugu, jamaa, rafiki, wanafamilia, watumishi wenzako, watu wengine ambao wote wanakuzunguka, tuendelee kupeana moyo, tuendelee kuongezeana uwezo wa kuweza kufika kwenye maeneo ya huduma za afya, kwa sababu hizi huduma kwa sasa zinapatikana hadi kwenye level ya dispensary, zahanati. Watu wafike, naamini tuna uwezo wa kuwapata hawa watu katika hatua za awali na kuwasaidia wakapata matibabu na kupona kabisa. Pia nafikiri ni vizuri tufahamu kwamba saratani ya matiti pia inapatikana kwa wanaume. Tunasema 0.5 to 1% ya whole population ya wanaume wana riski ya kupata saratani ya matiti. Sasa kwa minajili hii huwa tunashauri, tunasema kila mwanamke anatakiwa kulifahamu titi lake na kila mwanaume tunapenda afahamu titi lake, ila kwa wale wenye wenza wao tunasema wanaume wanaweza kuchukua nafasi, wenza wao wanaweza kuchukua nafasi ya kutusaidia kugundua tofauti iliyo kwenye matiti ya wenza wenzao. Kwa minajili hii ya kwamba aliyezoea kupapasa titi la mwenza wake, siku akilikuta lina utofauti, anaweza akawa ni mtu wa kwanza kusema kwamba hapa kuna tatizo, hebu twende kwenye vipimo vya ziada. Kwa hiyo natoa rai tu kwa wanaume wote wenye wenza wao, ni vizuri wakawa sehemu ya msaada wa kuweza kusaidia kugundua vivimbe vilivyo vidogo vidogo kwenye matiti ya wenza wao.
Kwa majina naitwa Dr. Getruda Godfrey Mashashi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani hospitali ya kanda ya Bugando. Tunavyojua saratani ya matiti ni namba 2 kwa kuchangia vifo kwa saratani nchini Tanzania. Lakini sisi katika hospitali yetu tunapokea wagonjwa wengi wa saratani ya matiti. Wagonjwa wengi kabisa ni wa saratani ya shingo ya kizazi ikifuatiwa na saratani ya matiti. Lakini pia tumejikita katika kutoa tiba bora kuanzia kwenye upimaji wa awali, upimaji wa vinyama na vipimo, mpaka zile vipimo kabisa vya juu ambavyo vinaitwa immunohistochemistry, na pia katika matibabu. Kwa hiyo matibabu tunayotoa tunaanzia upasuaji, dawa za kikemikali, chemotherapy, tunatoa targeted therapy na mionzi. Yote hiyo inapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Bugando. Na katika hospitali yetu ya Bugando, kati ya wagonjwa 120 kwa siku tunaowapokea, karibia asilimia 30 mpaka 40 ni wagonjwa wa saratani ya matiti. Tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kujikita katika kuboresha huduma za afya.
Kwa majina ninaitwa Egidius Leons kutoka wilaya ya Magu. Mafunzo haya tuliyoyapata kwa kweli yanatusaidia kweli, kwa sababu kwanza yanatujengea uelewa sisi kama watoa huduma ambao tukitoka hapa tunaenda kutoa mrejesho kwa wenzetu ambao tumewacha kule halmashauri. Lakini pia itatusaidia kuweza, kwa sababu sisi ni wilaya ambazo ziko pembeni kidogo, kuweza kutoa elimu ya kutosha kwenye jamii yetu inayotuzunguka halmashauri ya Magu, ili kila mmoja aweze kujua tatizo hili lilivyo kubwa na kuweza kugundulika mapema. Maana tumesema kwamba kadri mgonjwa anavyogundulika mapema ndivyo anavyonufaika zaidi kuliko anapochelewa, mwishowe anaingia kwenye gharama kubwa ambazo alikuwa hajategemea. Lakini sisi kama sisi tunajua kwamba wateja wengi wanatoka kwetu vijijini, ambao tutahakikisha kwamba tunashirikiana viongozi wa halmashauri kuanzia kwa DC kwenda kwa mkurugenzi, lakini pia kwa viongozi wetu kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya kijiji kwa ajili ya kutoa elimu pia kwa watoa huduma ngazi ya jamii, kuhakikisha kwamba tunazunguka kaya moja baada ya nyingine kutoa uelewa kwa kila jamii na kwa kila familia, ili anapojihisi na dalili mojawapo zilizotajwa tulizofundishwa, ili aweze kuhudhuria kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya chochote kile. Endapo atagundulika kwamba na dalili zozote zile, aweze kupelekwa kwenye sehemu husika kama hospitali ya mkoa au hospitali ya kanda ya Bugando kwa ajili ya kupata matibabu zaidi.
Mimi naitwa Sharifu Mohamed, ni daktari katika hospitali ya wilaya ya Magu. Kwa kipindi nilinacho kuwepo katika mafunzo haya, nimefurahishwa sana na mafunzo kwa sababu yanatuwezesha sisi ambao tupo katika hospitali za pembezoni kuweza kutambua na kubaini Wagonjwa wa saratani hasa ya matiti kwa wamama, ili tuweze kuwasaidia hawa wagonjwa waweze kupata huduma katika vile stage za awali kabisa.
Ninapenda kusema wananchi wajitokeze kwa wingi. Hizi ni fursa. Ningependa kusema hivyo kwa sababu unapokuja kwenye kambi kunakuwa na disciplines tofauti tofauti pale. Kwa hiyo hata kama tatizo lako lina ukubwa kiasi gani, kupatiwa utatuzi pale inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu kila mtu yuko katika site pale kwa wakati mwafaka. Kuna madaktari wa kutibu, kuna madaktari wa kupasua, kuna madaktari wa mifumo ya vipimo, mionzi na nini, madaktari wa uchunguzi wa kiseli tunaita mapathologisti wako pale. Kwa hiyo ningehamasisha wananchi wa Mwanza kufika kwa wingi, tuweze kugundua matatizo yao katika wakati mapema na tuweze kuwapa tiba ambayo inastahili kwa wakati.
Sisi kama Jhpiego tumefadhiliwa na Pfizer Foundation kwa ajili ya kusupport sehemu ya saratani ya matiti. Na katika mkoa wa Mwanza tutafanya kazi katika wilaya ya Nyamagana pamoja na wilaya yetu ya Magu, lakini tutasupport vile vile huduma za mkoba katika wilaya nyingine pia.